Alhamdulillah, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Usikum wa nafsi marata thaniya bitaqwallahi wa ta'ati faqad faza almuttaqun. Ndugu yangu Muislamu, khutba yangu ya pili bado inaelezea ma a'adda Allahu lilmu'minina fil janna, mambo ambayo ameandaa Allah subhanahu wa ta'ala katika pepo. Hadith an Jabir an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, hadithi amepokea Abu Hurairah anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam qala, amesema laqabu qausin fil janna, sehemu ya upinde katika pepo, ule upinde ule sehemu yake ile upewe katika pepo, khairun, ni bora, mimma tatlu alayhi shams, kuliko kitu chochote kinachochomozewa na jua, wataghurubu, na kinachozamiwa na jua. Upewe upinde ile sehemu tu iwekwe kama hapo, upinde ule ni bora ule kuliko sehemu zote zinazochomozewa na jua na kuzamiwa na jua. Bora ile sehemu ile ukatiwe katika janna. Vipi ndugu zangu Waislamu, tunalala nyinyi na mimi katika kuitafuta janna? Tumwombe Allah atuafikishe katika watu kuwa miongoni mwa watu wenye pupa ya kuitafuta janna. Hadithi nyingine, an Abi Sa'id al-Khudri wa Abi Huraira, hadithi amepokea Abi Sa'id na Abu Huraira radhiyallahu anhum, Allah wa radhi, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, idha dakhala ahlul jannati aljannata, watakapoingia watu wa peponi peponi, yunadi munadin, atanadi mwenye kunadi, inna lakum an tahyau fala tamutu abada, atawambia mwenye kunadi, inna lakum an tahyau fala tamutu abada, nyinyi mtakuwa hai hamtakufa milele. Wataambiwa watu wa peponi watakuwa hai hawatakufa milele. Wa inna lakum an tasihu fala tasqau abada, nyinyi mtakuwa ni wenye afya hamtaumwa milele. Leo hapa kila mtu kakaa katika pozi yake anajisikilizia mwili unavomgonga, lakini fil janna hayo mambo yatakuwapo, unastarehe tu, hakuna kitakachokuuma. Ndugu zangu Waislamu, pepo ni jambo kubwa sana, haliingiliki kwenye akili, halidirikiki kwa akili. Huwezi kuifikiria pepo kiakili yako, huyapati kwa sababu shida uliyokuwa nayo duniani kubwa mno. Allah anatutahini tu, tufeli akatuadhibu, tupasi akatupe kheri. Zinduka ndugu yangu Muislamu, dunia si chochote si lolote. Aljanna silaat Allah, bidhaa ya Allah ni pepo. Hatujaletwa hapa kuja kufanya tunavyotaka sisi. Nafasi ya dunia unayo itumie, nafasi ya akhera ndiyo kubwa mno. Anasema tena, wa inna lakum man tashibu fala tahrimu abada, mtakuwa vijana nyinyi, mtakuwa vijana hamtokuwa wazee tena. Kila mtu atarudishwa katika ujana wake hapa, atakuwa ni strong man, mtu ambaye yuko vizuri tarudi katika ujana wake. Wa inna lakum an tan'amu fala tab'asu abada, mtaneemeshwa hamtabughudhiwa tena, utakuwa katika neema. Hujisikii wewe kwa mimi na sasa haya mambo yashanichosha. Wewe upo katika neema tu. Ndugu zangu Waislamu, haya ni miongoni mwa mambo makubwa ambayo ameandaa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na yote haya mimi nasema ni madogo, ni makubwa lakini ni madogo. Kubwa lao lisikilize vizuri ndugu yangu Muislam, lisikilize vizuri. Hadith an Jarir ibn Abdullah radhiyallahu anhu, hadithi amepokea Jarir ibn Abdullah qala, anasema Jarir, kunna inda rasulillahi, tulikuwa sisi mbele ya Mtume Muhammad, au tulikuwa sisi pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fanadhara ila alqamar, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akautazama mwezi. Sikiliza vizuri ndugu yangu Muislamu. Albadri, mwezi uliotimilia, mwezi 14 15 umeshakuwa unang'aa vizuri. Akautazama Mtume Muhammad akauangalia vizuri, kisha akasema, waqala, akasema sallallahu alaihi wasallam, innakum satarawna rabbakum, nyinyi mtamuona Mola wenu. Umesikia hapo eh? Nyinyi mtamuona Mola wenu iyanan bil aini, hivi hivi mtaona kwa mtamuona Mola wenu kwa macho. Kama tarauna hadha alqamar, kama mnavyouona mwezi huu. Anasema Mtume, si maneno yangu, ni maneno ya Mtume Muhammad, ni muttafaqun alayhi. Maneno haya ameyapokea Muslim, pia ameyapokea Imamu Bukhari fi sahihaihima, katika sahihi zao mbili. Iyana, ndugu yangu, wazi wazi Allah ataonekana. Anasema vipi katika kaifi ya Mtume? Kama tarauna hadha alqamar, kama mnavyoona mwezi huu. Sikiliza tena maneno anayasisitiza Mtume kwamba ataonekana Allah subhanahu wa ta'ala, wala tadhamuna wala tudhamuna fi ru'yatihi, hamtazingwa katika kumuona kwake. Ndugu zangu Waislamu, asikubabaishe mtu. Allah subhanahu wa ta'ala, hii ndiyo bonus kubwa atakayowapa watu ambao watakuwa katika gredi kubwa ya janna. Allahumma ja'alna minhum. Watakuwa katika gredi kubwa ya janna, sio wale wadogo wadogo, hawatamuona Allah subhanahu, lakini watapata starehe. Lakini watakaofika katika gredi hii watamuona Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema la tudhamuna shay'an, hawatazingwa na kitu chochote katika kumuona. Pinge Bukhari, mpinge Muslim katika maneno haya. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma sahhil lana mimma nurid wa najjina mimma nakhaf bifadlika ya latif برحمتك ارحم الراحمين. اللهم اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. قوموا الى صلاتكم يرحمني ويرحمكم الله.